Bwana, kuna ngoma ya Rayvanny ambayo ameiachia siku chache zilizopita, ngoma inaitwa Hongera. So maneno yamekuwa mengi sana, watu wengi walizungumza kwamba huenda wimbo huo utakuwa dedication song kwa ex wake ambaye Paula. Unafahamu sasa hivi Paula ni mjamzito au vipi? Kutokana na zile picha ambazo wenyewe waliziweka, lakini za chini zinasemekana kwamba mtoto ameshazaliwa wenyewe. Pia kutokana na ile ngoma ambayo Ray aliiandika, Hongera, na mzungumza mwanamke ambaye ana ujauzito, so anaelezea namna ambavyo anatamani wampate mtoto wa aina gani au vipi bwana. Kwa hiyo ngoma ambayo ina content ya namna hiyo. Sasa wengi wakasema kwamba huenda mchizi ameingia studio kwa ajili ya kumwandikia Paula ngoma baada tu ya kupata ujauzito wa Marioo au vipi bwana. Sasa amezungumza pia na waandishi wa habari na hiki hapa ndo kitu ambacho amekizungumza au vipi. Of course Ray amekuwa ni mtu positive sana, ni mtu ambaye hapendi magombano, hapendi vurugu vurugu, hapendi fujo na vitu kama hivyo. So amezungumza kwamba yeye ana ugomvi na Paula na kila mtu ana familia yake. Yeye sasa hivi ana mchumba wake ambaye ni Rayvanny, lakini pia Paula pia naye ana mpenzi wake pia. Kwa hiyo maisha yanaendelea na umri aliofikia sasa hivi Ray hawezi kuingia studio kumwandikia mtu wimbo au vipi. So ndio hivyo, hicho ndicho ambacho amekijibu Rayvanny kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinahusishwa, huenda mshikaji ameandika wimbo kwa ajili ya Paula wa Kajala. Msikilize huyu hapa Rayvanny kitu ambacho anakizungumza. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kwaje na mazungumzo na mke wa mtu?
Ah, si ex lakini inaweza ikawa tu kawaida.
No, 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 no hard feeling. Mimi sina vita na Paula, sina ugomvi na Paula kwa sababu mimi na familia yangu na mwanamke wangu nampenda, pia naye na mwanaume wake anampenda. So at the end of the day maisha yanaendelea, watu wanajenga familia na mimi na familia yangu, kwa hiyo no hard feelings, yeah.
Haikuwa shida kwa mwanamke wako Faima?
No, anajua mimi kwamba naimba muziki. Sasa kila nyimbo nitakayoimba idea itakuwa ina reality. Kuna muda naimba nyimbo kwamba unaibiwa, mara naimba birthday, mara naimba hivi. Sasa utawaza kila nyimbo nimemwimbia huyu, nimemwimbia huyu. No, mimi ni msanii, nafanya kazi ya sanaa. Ni sawa na mwanaume mwigizaji. Mtu anaweza akawa ni mke wa mtu na anaigiza kwenye movie, mume wangu James. Unanielewa sijui? Ana mume wake nyumbani, mume wake eti anza kumind it. Huyu James ni nani? That's a movie. Huu ni mziki. Kwa mimi naweza nikaimba any idea, mzee wangu atanisaidia hapa. Sanaa unatakiwa uimbie ni hadhira ni hadhara. Hadhira. Umenielewa sijui? Kwa hiyo ni sanaa tunafanya. Mimi kwa umri nilofikia.
Okay.
Yes.
Sawa.
Namalizia kwa umri nilofikia siwezi nikatoka eti naenda studio naenda kuandikia wimbo wewe. Ana nywele nyeusi. Sijui anashika kamera. No, I can't do that. Mimi nafanya muziki kwa ajili ya watu wote. Ndio maana ukienda hata TikTok kila mwanamke ana relate na wimbo na anaposti mwanae, anaposti familia yake. So that's it.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.